Anajiuliza mara mbili, huyo teacher saisha kufa huyo.
Teacher gani? Sasa mtu anakufa
Hapa, wani amuoni huyo amumfahamu. Alafu kingine huyu teacher na mind kinoma, yani na mind kinoma.
Sasa chali yangu kama una mind si tumindishe. Usiojua ni usiku wa giza afu si ndo giza wenyewe yani.
Afresh.
Kama vipi? Tumfike.
Tumfike.
Hapa kichwani vipi?
Nilimpenda moyo wangu wa kweli, nilitoa vyote bila masharti, lakini yeye hakujali hata kidogo, akaenda zake kama upepo wa jioni. Nilisema nakupenda, akanijibu kwa tabasamu la kejeli. Nilipolia akasema siwezi kulia na wanaume, akaniacha nikiumia kimya kimya. Binti Mara, Binti Mara, Binti Mara.
Baba yupo?
Nipe kwanza mia.
Okay, sawa. Kanitia alafu nitakupatia.
Amesema hayupo.
Kwa hiyo amekuambia yeye hayupo ila yupo ndani.
Mtaalamu watoto 2000 wachonganishi, niambie kaka.
Samani, nilikuwa ninaulizia kuna mdada mmoja nimeelekezwa anaishi mazingira haya, anaitwa Janet. Sijana kama Jani au Sanda.
Binamu, kiukweli naumia sana moyo kwa kile kifo cha mwalimu.
Kwa nini my dear?
Mamangu mdogo anakushukuru sana, kwa maana toka wazazi wangu wafariki umekuwa msaada mkubwa sana. Sisi tulipitia maisha magumu yenye mateso, yenye manyanyaso, lakini toka uje wewe umekuwa mwenye upendo, mwenye kujali. Tunakushukuru sana.
Ondoa shaka, ni jukumu la kila mwalimu mwenye mapenzi ya dhati na mwanafunzi wake kumjali.
Una maana gani mwalimu?
Jennifer, wewe ni binti nzuri, lakini kumbuka pia mimi ni mwanaume, nina hisia. Nikwambie kitu, kumpenda mwanafunzi sio kosa, ila kosa ni kutoka na mwanafunzi. Kwa hiyo mimi nakuahidi kuwa nitalinda heshima yako kama mwanafunzi mpaka pale wakati ambapo utakapomaliza shule, ndipo tutakuwa katika mgusani. Nakupenda sana, lakini pia najua kuna mambo kadhaa ambayo umeshaniambia kuhusu walimu wa kiume wanakuchezea. Kwa hiyo sitaki kuwa hivyo. Nakupenda.
Okay, sawa, nimekuelewa, ila mpaka nitakapomaliza masomo ndipo tutakuwa na mahusiano.
Nimemkuta Jennifer.
Niliahidi nitampenda, ila sijawahi kumpenda kabisa. Nilifanya hivyo kwa ajili yetu.
Kama nilivyokuambia, kweli mimi nafahamu wewe ni muhula wa kwanza, wewe form 1, ila lazima utazoea haya maisha yetu ya shule. Afu kumbuka muuni anapokuambia kwamba anakupenda elewa, afu kontawa hapa shule, sinaelewa. Mimi nakukubali yani. Yaani wewe ndio kwa wa kwanza kumzaa mama kirahisi wa kwanza Tanzania, alafu kumbe sio kweli yani. Cheki unavyong'aa mtoto wewe. Wewe, alafu sikia usibae. Yaani chochote kinachotokea hapa shule unijulishe kwamba yote bora yote kakutongoza kwa kugusa, yani yote anikugusa tu hivi. Wewe niambie kontawa. Ibadi tu mama love, usinaelewa. Oni sisi tunapenda, oni sisi hatuchekeshi. Sawa. Ala sasa wewe.
Jennifer, huu ni muda wa shule, kwa nini uko hapa?
Ni ngumu sana kukwambia mwalimu.
Sikia nikwambie, mimi ni mwalimu wako, pia nina wajibu wa kujua wakati ambao anaopitia mwanafunzi wangu. Kwa hiyo naomba uniambie, uende nikakusaidia.
Ni ngumu, lakini sawa. Nyumbani kwetu tuna shida sana, sio chakula, sio mavazi, sio kila kitu, sio mahitaji ya shule. Mimi nyumbani sina wazazi, nalelewa na mama wangu mdogo, wazazi wangu walishafariki. Kwa maana hiyo mahitaji kama mwanafunzi nakosa, kama mwanamke pia nakosa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sometimes kufika shuleni kwa wakati. Unafika wakati naomba msaada kwa walimu wa kiume, wananipa msaada pia wananiomba mapenzi, nafika tu wananiacha tu hivyo. Inaumiza eti. Baada ya hapo alinipenda, alinijali, alinithamini, alinipa kila kitu nilichokitaka. Lakini aliondoka baada ya kumaliza field yake, na alivyorudi alinifumania, na ndivyo ilivyokuwa.
We mtoto, kitu gani umefanya? Lakini kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Mimi nilidhani tu anatusaidia kwa msaada, kwa mapenzi mazuri. Sikutegemea kama ungeweza kulifanya hili jambo. Na ni kwa nini ukaamua kufanya upumbavu wa namna hii? Umenidhalilisha. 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 Sikutegemea. Sikutegemea kama ungeweza kunidhalilisha hivi mwanangu.
Mama,
Hii ni aibu.
Sidhani kama kuna haja ya kuongelea masuala haya tena au kuumia kiasi hicho, kwa kuwa binti ameshazungumza ukweli.
Shukani kijana, ni bora tange niambia mapema, pengine asingejitokeza. Aibu hii itaishi. Asante kijana, nashukuru.
Japokuwa inauma, lakini sidhani kama kuna haja ya kuyarudisha. Binti, nimekuelewa. Mama pia nashukuru kwa ushirikiano wako, nimekuelewa pia.
Bro, mimi ndoto yangu ni kubwa, nataka kuja kuwa mwalimu. Yaani niwatandike watoto viboko kama nilivyochapwa mimi primary. Bro, mimi ndoto yangu kubwa natamani kuja kuwa askari. Nilinde raia na mali zao. Bro, naomba mimi nikuache. Ingia ndani. Kumbuka wewe ndo mkubwa na nishakuzoea. Kaka, jitahidi hata likizo hii basi uje. Nimekukumbuka sana kakaangu.
Huyu si
Ndo yeye, lakini inawezekana vipi? Maana nilimuua mwenyewe kwa mikono yangu mwenyewe huyu. Sio kwa sasa,
kwa wakati mwingine. Wewe ni nani?
Ilibidi ufe.
Samahani boss, yule mtu kumbe hakufa si roho au nafsi, bali ni mtu. Nimepigana naye amenishinda kwa bahati mbaya, maana aliniwahi na kunizidi ujanja, akawa amenivua maski.
Unasemaje Mudi? Huyo kijana si ulisema umemuua?
Hata mimi nashangaa.
Mbona siku hizi sikuelewi? Mbona umebadilika, umekuwaje? Kazi zako sizielewi kabisa. Mudi, Mudi, Mudi. Basi sawa, sawa. Acha maneno mengi. Jitahidi sana uweze kumtafuta huyu kijana na uweze kumwangamiza ili mambo yetu yasije kuharibika. Mudi, nini shida? Ah, Mudi, naomba iwe hivyo.
Halo bosi wangu.
Hey, halo. Samahani mkuu. Yule kijana ambaye tulimwangamiza mbona anaonekana yupo raiani? Nini kinachoendelea?
Huyo kijana siye yule Mzania mwenye kesi, huyu ni mwingine, ni ndugu yake, ila ameamua kuibeba kesi ya ndugu yake.
Basi sawa, naomba ujaribu kuambia vijana wako waweze kumwangamiza ili baadaye isije katuletea shida.
Aya, wewe fanya wewe jinsi unavyoona utakavyoweza, ila usipeleke kituo cha polisi.
Basi sawa, nitalifanya mwenyewe.
Ah, Binti Mara, Binti Mara, eh. Niliharibu kukusahau, lakini moyo wangu hawezi. Nilikuamini kama nuru ya asubuhi, ukanifanya niwe kivuli cha huzuni. Nilitoa moyo nikakupa bure, ukauchoma kwa maneno makali ya bure. Nililala nikilia, machozi yananivua. Nilijaribu kucheka ila roho inanuna. Kila nikisikia sauti yako ni kama kisu kinapita moyoni mwangu.